Naibu katibu wa Wizara ya Habari ya Pentagon, yani idara ya ulinzi nchini Marekani, wa kuitwa Sabrina Singh amesema ya kuwa kombora la Urusi lililojaribiwa hivi karibuni linasababisha hatari kwa watu wa Ukraini na alitupilia mbali onyo la rais wa Urusi Vladimir Putin kwa NATO kama kontrola au mwongozaji badala ya tishio la kuaminika. Katika taarifa kwa vyombo vya habari siku hiyo, naibu waziri wa habari kutoka idara ya ulinzi huko nchini Marekani maarufu kama Pentagon alisema kuwa silaha yoyote ambayo itaajiriwa kwenye uwanja wa vita ni tishio kwa Waukrania. Kwa hivyo hii ilikuwa aina mpya ya uwezo wa kuua ambao uliajiriwa kwenye uwanja wa vita. Kwa hiyo bila shaka hilo ni jambo linalotuhangaisha na tutakwenda. Sina tathmini ya athari zake hivi sasa, lakini ni kitu ambacho bila shaka tuna wasiwasi nacho, Sabrina Singh amenukuliwa hivyo akiwaambia waandishi wa habari baada ya shambulio hilo la Urusi la kombora jipya huko nchini Ukraine. Aliongeza kwa kusema kuwa lakini tena Ukraine imehimili mashambulizi mengi kutoka Urusi ikiwa ni pamoja na makombora yenye vichwa vikubwa kuliko silaha hiyo. Kwa hivyo wataendelea kuisaidia Ukraine kwa kile kinachohitajika zaidi, Sabrina Singh aliongeza hivyo. Pia ikulu ya White House nchini Marekani ilisisitiza kuwa Washington haitazuiliwa na itaendelea kutoa msaada wa kijeshi kwa Kiev. Msemaji Karine Jean-Pierre alisema hivyo kuhusu taarifa hiyo. Bila shaka wanachukulia kwa uzito matamshi yanayotoka Urusi, lakini mtazamo wao unabaki kwenye kuipa Ukraini na kuunga mkono Ukraini kile inachohitaji zaidi kwenye uwanja wa vita, Sabrina Singh alisema, akiangazia kifurushi cha hivi karibuni cha dola milioni 275 cha silaha kwa Kiev na kuahidi hata zaidi katika wiki na miezi kabla ya utawala uliopo. Siku ya jana Alhamisi, Rais Vladimir Putin alitangaza kuwa jeshi la taifa hilo lilizindua kombora lake jipya la ballistic lililopewa jina la Oreshnik dhidi ya kituo cha kijeshi cha viwanda nchini Ukraini, ambako mgomo huo ulikuwa jibu la kile Putin alichoelezea kama vitendo vikali vya nchi wanachama wa NATO, akionya kwamba Moscow ina haki ya kulenga vituo vya kijeshi katika nchi ambazo zinaruhusu silaha zao kutumika dhidi ya eneo la Urusi. Mapema wiki hii pia rais huyo aliamuru kupitishwa kwa fundisho jipya la nyuklia nchini humo, akieleza kuwa shambulio dhidi ya Urusi na nchi isiyo na nguvu za nyuklia zinazoungwa mkono na mtu wa nyuklia linapaswa kuchukuliwa kama shambulio la pamoja na pande zote mbili, ambako pia ikulu ya White House na Pentagon ziliita maendeleo hayo kuhusu na escalator, lakini ilidaiwa haitaleta mabadiliko yoyote katika mkao wa nyuklia wa Marekani. Putin pia alirejelea kurushwa kwa kombora la Oreshnik ambalo linaripotiwa linaweza kusafiri hadi kilomita 5,000 kwa kasi ya hadi Machi 10, yani kilomita 2.5 hadi 3 kwa sekunde moja, kama jaribio la kupambana lililofanikiwa na Moscow itatumia ikiwa ni lazima kujibu kwa uamuzi wa uchokozi wowote, kiongozi huyo wa Urusi alisema, akiahidi kuwaonya raia juu ya mgomo mapema bila hofu ya hatua za kukabiliana na adui. Putin amesema mifumo ya ulinzi wa angani inayopatikana sasa duniani na mifumo ya kinga ya makombora kuendelezwa na Wamarekani, Ulaya haiwezi kuingilia kati makombora kama hayo.